Siku zile aliondoka Yohane Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, "Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia."
And God will forgive your sins. As it is written in the book of the prophet
Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema,
shouting in the desert, "Get the road ready for the Lord."
"Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake." Naye Yohane mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia
Winding roads must be made straight, and the rough paths,
na mshipi wa ngozi kiunoni mwake.
And all mankind will see God's salvation.
Na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani. Naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku akiziungama dhambi zao.
One to the man.
Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia,
Must share it.
"Enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Don't collect more than is legal.
And what about us? What are we to do?
Don't take money from anyone by force.
Wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba aliye Ibrahim. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupa motoni.
I baptize
Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba,
Someone is coming who is much
bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake,
He has his winnowing shovel
naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani,
and gather the wheat into his barn.
Bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huu Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohane ili abatizwe. Lakini Yohane akataka kumzuia akisema, "Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu?" Yesu akajibu akamwambia, "Kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote." Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti ikatoka mbinguni ikisema, "Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, nayependezwa naye."